Kitu nitafanya cha kwanza, nitakupea tetanasi yangu. Tetanasi nini nazungumzia hapa? Nitakupea makaa unywe. Makaa unapokuwa usha ya kunywa, yanaenda kama kungekuwa na chembe chembe zote mbaya kwa ile kitu ambayo ilikukata, yanafuta. Jambo cha pili, kama vile daktari anapokuwa anaosha kidonda, pia anaosha hiyo kidonda. Kwa hiyo nitavaa gloves, ndio hiyo kidonda. Hiyo kidonda ukishaiosha, mimi sasa nitasaidia kidonda kupona kwa njia gani? Nitachukua makaa hapo, mnipate vizuri, jinsi ambavyo unatumia makaa kutibu kidonda. Nitachukua makaa ambayo yako activated, wish ningekuwa na kila yanakuwa kwa supermarket. Jinsi nimeeleza jinsi ya kuunda makaa ambayo yako activated. Nitachukua hayo makaa alafu nitayaweka, nitaongeza maji kidogo ya kuwe paste. Paste ni kitu ambayo sio maji maji, inakaa mwana ile ugali yenye si ngumu, ugali yenye iko ile uji mzito hivi. Inaitwa nini? Oh, sasa kieni hiyo. Ya hiyo ugali ama ile uji mzito ambao wakati tumeweka unga ugali lakini ichakauka kabisa, ikae paste like ama molten. Ikishakuwa hivyo hiyo makaa, usithubutu kuweka makaa moja kwa moja kwa kidonda. Nipate hapo vizuri. Usithubutu kuweka makaa moja kwa moja kwa kidonda, kwa maana ambaye anafuta sana. Kitu ambacho utafanya hayo makaa kisha kuwa paste like, una make sure kuna vitambaa mbili, sema ni handkerchief mbili. Unaweka handkerchief moja, unaweka hiyo makaa hapo. Kishaweka hapo, unaweka handkerchief nyingine zinakaa mbili. Sasa pahali ambapo umeweka hiyo, sema kidonda ilikuwa hapo, una make sure hiyo makaa, of course handkerchief imetangulia hapo kwa hiyo kidonda ama kitambaa, unaweka hiyo makaa hapo kwa hiyo kidonda exactly. Kisha unakuja na kitambaa kingine unafunganisha. Unafunga, kwa hivyo unakuwa umeweka hapo. Ukiacha hiyo makaa itafanya nini? Itakuwa inafuta ile ubaya na pia kukausha hiyo kidonda. Kwa hivyo kidonda si lazima ya kwamba kama sio kidonda ambayo inaenda kushonwa, sasa lazima uende kwa hospitali. Bali unaweza kujitibu wenyewe kutumia makaa na utapona effectively. Na of course, let me say, put this question thing. Katika hali ya kuponya, maombi inakuwa ya kwanza. Kwa maana Mungu ndiye nini? Tabibu mkuu. Kama niyo makaa unaenda kunywa, sharti tuombe kwanza. Kama ni protocol choice ambayo nimeelezea, sharti tuombe kwanza, kwa maana Mungu ndiye anayetumia hizi vitu za kawaida kutibu magonjwa yetu. Kwa hivyo angalau nimegusia magonjwa mawili, vidonda na vidonda vya tumbo na wounds, na yule ambaye atafuata haya maagizo kwa hakika ataweza kusaidika. Ningependa tuendelee na sheria za afya, na sheria nitayoangalia ni sheria ya kiasi ama temperance. Kwa those who are from the past, nilikuwa natumia inaitwa New Start ama mwanzo mpya. Tukaangalia kwamba N stands for nutrition, E for exercise, W for water, S for sunshine ama sunlight. Leo tunafika kwa T which stands for temperance ama kiasi. Ningeweza tuangalie kiasi ni nini, na tutaona kwa njia nyingi jinsi ambavyo kiasi inasaidia. Kwa hivyo kiasi ni nini? Ama temperance. Let me try in English, niweke kwa Kiswahili. Temperance is abstinence from all harmful things, and those that are good use them judiciously. Judiciously maana nini sasa hiyo Kiswahili? Temperance is abstinence or discarding harmful things, and those that are good use them moderately. Hapa kama for judiciously, moderately. Yaani kuwa na kiasi ni kuachana vitu ambazo ni vibaya na kile ambacho ni kizuri unatumia kwa kiwango kinachofaa, kwa wastani. Na ningependa mtu labda niseme Paulo hapa, Paulo anasema kwamba yule ambaye anang'ang'ania ama taji huwa ako na kiasi katika kila nini, kila jambo. Na pia sisi kama wanadamu ama kama Wakristo tunafita, tunang'ang'ania taji ya kuingia pale mbinguni. Kwa hivyo sharti tuwe na kiasi kwa kila jambo.
Sharti tuwe na kiasi kwa kila jambo. Kwa hivyo naposema kwamba kila ambacho ni kibaya wachana nacho na kila ambacho tuitumie kwa njia inayofaa, tunaweza kuangalia na kupeana mifano tuone nini kibaya na nini kizuri. Na ningependa tunapozungumzia kiasi, kwanza tuangalie kiasi katika lishe. Kiasi katika lishe. Kitabu ni cha Mhubiri 10 mstari wa 17. Kitabu cha Mhubiri 10 mstari wa 17. Tuangalie juu ya swala zima la kiasi inapofikia katika masuala ya lishe. Msomaji wangu,
Heri kwako nchi, mfalme wako akiwa mtoto wa watu,
heri kwako nchi, mfalme wako akiwa mtoto wa watu,
na wakuu wako hula wakati ufaao, wakuu wako hula wakati ufaao,
na wakuu wako hula wakati ufaao. Bwana Yesu asifiwe.
ili makusudi wapate nguvu, wala si kwa ajili ya ulevi.
Ili makusudi wapate nguvu, wala si kwa ajili ya ulevi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakuu wa huu mji ambao uko na heri, wakuu wake wanakula wakati ufaao, sio unakula tu wakati wowote. Wanakula wakati unaofanya nini? Unaofaa. Tena wanakula wapate nguvu. Haleluya. Hawakuli wapate kufanya nini? Kulewa. Kuna watu wanakula kulewa. Kwa hivyo unakula upate nguvu, tena unafaa kula wakati unaofaa. Sasa tunapoangalia swala zima hili, mbona tuwe na kiasi katika swala zima la lishe? Mbona tuwe na kiasi katika swala zima la lishe? Niseme masuala machache. To discern the Holy Spirit's guidance, yaani unafaa kula kwa kiwango ambacho kinafaa, ndiposa wakati Roho Mungu ananena wewe uwe na akili ambayo iko timamu, ambayo iko sawa kuelewa. Niseme hivi by the way, ukiangalia wana wa Israeli walipokuwa wanaabudu sanamu ambaye Haruni aliunda, Biblia inasema kwamba walikaa chini wakakula wakakunywa, kisha wakaamka wakaanza kuichezea ile sanamu. Mbona hawakuanza kucheza kwanza kabla ya kunywa? Hii ndio maana wakati mtu wa chakula au pata akili yake kwa very sharp, lakini walipokaa wakakula kiholela na wakunywa, kuabudu sanamu ilikuwa rahisi. Na niseme hivi, wanadamu wenzangu, watu wa Scott, jambo ambalo lilifanya dhambi iwe duniani ni tamaa, ni kukosa kuwa na kiasi. Mwanamke alipokosa kudhibiti tamaa yake ya chakula, dhambi ikaingia duniani. Na vile vile dhambi kuondoka duniani ni sharti tungeshinda tamaa ya chakula. Ndiposa Yesu alipofunga siku 40, shetani anakuja kumjaribu kutumia nini? Chakula. Lakini aliweza kufanya nini? Kushinda. Kwa hivyo kuanguka kwa dhambi ni kukula vibaya, na vile vile kushinda dhambi ni kuanza kucontrol your appetite. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unakuwa na kiasi wakati wa kula, ndiposa Mungu aweze kunena nao kwa njia ya rahisi na uweze kutambua yale ambayo Mungu anakumbuka. Ndiposa Yesu alianza kufunga. Wakati Yesu alikuwa amefunga, that was a sign of temperance ama kiasi katika mankuli. Vile vile katika hali ya kukula, sharti uache kula vitu ambavyo sio chakula. Kwa mfano, eating unclean meat. Kuna chakula ambayo nyama ambayo ni mbaya haifai kuliwa kama ya nguruwe, nasema kwamba things like pork. Lakini wanadamu, kitu ambacho Mungu amesema kwamba hii ni chafu, hii ni najisi, hamfai kula, mwanadamu hiyo anaweza kupwagia, anaikula mzima mzima. Kwa hiyo unapokuwa na kiasi, sharti uachane na vitu ambavyo ni unclean, ambazo zinatia mwili wako unajisi. Nizungumzie pia swala hili, vitu kama vile majani, kahawa, tumbaku na aina hizo huwa zinaathiri akili ya mwanadamu. Kwa hivyo ndiposa uweze kunawiri vizuri, ni sharti uachane na vitu kama hizi, kwa maana hiyo ndio kuwa na kiasi. Na hizi vitu kuna madhara kama yepi? Kwa mfano, unapotumia majani, kahawa, tumbaku, hii familia moja, they cause nervousness, anxiety, tremors, dizziness, sleep and memory disturbance, headaches and depression. Kwa mfano, mtu ambaye amekuwa addicted na majani atakwambia kama sikunywa hiyo majani mimi Hawezi fanya chochote. Anapata ana shake shake. Kichwa inamgonga mbaya sana. Kumaanisha ya kwamba majani hayo majani yashakuwa Mungu wake. Yaani hayo ndio yanamdirect. Kwa hivyo tuachane na vitu kama hizo kwa sababu zinaathiri afya zetu. Kwa hivyo vitu kama hizo ambazo umesema majani, kahawa na tumbaku tunafaa kuepukana nazo kwa sababu zinaathiri afya yetu. Jambo jingine ambalo tunafaa kuachana nacho kama unapokuwa temperate katika lishe yako ni pombe. Msomaji, kitabu ni cha Methali 20 mstari wake wa kwanza. Methali 20 mstari wake wa kwanza. Tuangalie Mungu anasema nini juu ya pombe.
Mvinyo hudhihaki, kileo huleta ugomvi, na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima.
Mvinyo udhihaki, kileo huleta ugomvi, na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima. Niseme kwamba pombe huleta ugomvi. Familia nyingi zimeweza kuanguka kwa sababu ya ulevi. Familia mingi zimeweza kuanguka kwa sababu ya ulevi. Watu wanakunywa mpaka pesa ambayo inafaa kununua chakula watoto waende shuleni wanaitumia vibaya. Watu hawaelewani. Ndiposa pia katika kitabu cha hicho cha Methali natumai 31 mstari wa 3, Mhubiri 31 mstari wa 3.
Biblia inasema usiwape wanawake nguvu zako.
Niseme mstari wa 4.
Ee Lemueli, kunywa mvinyo hakuwafai wafalme,
Ele mweli kunywa mvinyo akuwavai nani?
wafalme hakuwafai wafalme, wala haifai wakuu waseme,
Wafalme. Aha. Wala haifai wakuu waseme.
ki wapi kileo?
Ki wapi kileo? Mstari wa 5.
Wasije wakanywa na kuisahau sheria
Sasa unapokunywa hiki kinywaji unafanya nini? Usije ukaje ukaisahau nini? Sheria
na kuipotosha hukumu ya mtu aliye taabuni.
na kuipotosha hukumu ya mtu aliye taabuni. Nisema hivi, pombe unapoitumia huwa inaharibu akili yako. Ndiposa najua siku moja nipate uko sopa alafu unaombana na mlevi, utakuona kama wewe ni mlevi mwingine. Mlevi amekunywa pombe alafu akutusi. Sasa mlevi ako na makosa gani? What could he do best kama sio kukutusi by the way? Sasa si mlevi ni mlevi. Anapokunywa pombe akili yake imeharibika. Kwa hiyo hawezi fanya kitu mzuri ni kukutusi. Ndio Mkristo usiweze kufanya dhambi, basi ni sharti usiweze kuifanya kukunywa vileo hivi, kwa maana utaisahau sheria. Na pombe iko na magonjwa mbalimbali kama vile nini? Liver cirrhosis, ugonjwa ambao nisema ni kansa ya ini. Unapotumia pombe iko na lot of toxins. Unaona figo na hata ini inafanya kazi kubwa kutoa hizo vitu. Na muda unapoendelea siku na siku rudi, itafika mahali inachoka. Na inapochoka huwa inashindwa kutoa hizo madhara ama hiyo uchafu wa pombe. Unaanza kupata na ugonjwa wa nini? Magonjwa ya figo na magonjwa kama vile ya ini. Kwa hivyo temperance requires that tuachane na pombe kabisa, kwa maana pombe inatuletea magonjwa mengi. Pia kama tumbaku, kama sigara, tumbaku hiyo tuachane nayo kwa sababu ina magonjwa kama vile ya kansa na magonjwa mengine ambayo hayafai. Kwa hivyo lazima ama ni sharti tuwe na kiasi katika kila jambo, ndiposa tuweze kuwa wakamilifu. Mambo ni mengi ambayo tunafaa kuwa nayo tunapokunywa, tunapokula. Nisema nilizungumza kwamba temperance discussing bad things and picking those that are good judiciously. Kwa mfano nisema hivi, ugali ni kitu kizuri. Inaonyesha kwamba uanze kukula ugali pesa ni mzima. La hasha. Wakati umeacha kunywa pombe kwa sababu ni mbaya, ugali ambao ni kitu kizuri ambao kula kwa nini? Kwa kiasi. Usio kwanza kula chapati 15 sababu chapati ni kitu kizuri. La. Kiasi nasema kwamba kile ambacho ni kizuri unatumia kwa kiwango ambacho kinafaa. Kwa kiwango ambacho kinafaa. Pia tunafaa kuwa na kiasi hata katika mavazi. Mavazi yetu tuwe na kiasi. Mavazi yanahusikana na afya. Baadaye mavazi na afya ni kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Tutapata muda wa kuelezea. Na watu ambao wanavaa nguo fupi sana wanabaki uchi. Alafu unasikia, oh, I have cramps. Oh, wako na magonjwa aina mbalimbali. Sababu ya baridi kukugonga huwa ina affect mwili wako, unapata magonjwa mbalimbali. It is your freezing and shining. Unapovaa nguo, vaa nguo kwa kiasi, modest clothes. Kuna nguo ya wanaume, Kuna nguo ya wanadada. Usije kuleta confusion. Kwa maana Mungu hapendezi wakati unapokuwa na muasi na kufanya yale ambayo hayafai. Jambo jingine, tuwe na kiasi katika masomo yetu. Soma kitabu cha, natumai ni kitabu cha
Ecclesiastes.
Mhubiri 12 mstari wa 10 na samahani, naangalia mstari wa 11 kwamba too much of study
Where's the mind?
where's the mind, eh?
13.
Mstari wa 13 soma.
Acha nisome 11.
Aha.
Maneno yao wenye hekima huwa mfano wa michokoo, na kama
Mhubiri 12 mstari wa 10 soma 12.
tena zaidi ya hayo, kubali maonyo. Hakuna mwisho wowote wa kutunga vitabu vingi na
Yes, anza vizuri.
tena zaidi ya hayo, mwanangu, kubali maonyo.
Tena zaidi ya hayo, mwanangu, kubali maonyo.
Hakuna mwisho wowote wa kutunga vitabu vingi na kusoma sana huuchosha mwili.
Hakuna mwisho wowote wa kutunga vitabu vingi na kusoma sana huuchosha mwili. Hata katika kazi zako na hata katika masomo yako ukuwe na kiasi. Sisemi msisome, lakini msome kwa nini? Kwa kiasi. But the temperance is a principle of God. Sasa niwaambie hivi. Mbona Mungu hakuumba vitu siku moja? Mbona Mungu hakuumba dunia siku moja? Kila siku alikuwa anafanya kazi yake. Ndio Mungu alikuwa Mungu hachoki, sivyo? Lakini alikuwa anafanya kielelezo kwa nani? Kwa mwanadamu, ya kwamba kazi ya kila siku iwe na kiasi. Kwa hivyo sharti tuwe na kiasi katika kila swala na katika kila jambo. Naona muda wangu unasonga sana, lakini niruhusu nigusie sheria sheria nyingine ya afya ambayo sheria ya sita ni hewa safi. Fresh air. By hizi ni dawa, I'm saying that these are medicines. Na yule ambaye atakuwa sheria zote za afya, hakuna siku utakuwa mgonjwa, anaweza kupata accident. Kwa maana kama umekula vizuri, umekunywa maji, umefanya mazoezi, umepata jua safi, ugonjwa utakuwa ukaipi na wewe, ni kama anga na ardhi. So tunaleta dawa wakati umeshafanya nini? Asa sheria. Somebody said that this. Unajua wakati nilikuwa mwanafunzi primary alikuwa anaambiwa kwamba ugonjwa ni nini? What's the disease? Kwa anajibu haraka haraka, ugonjwa ni nini? Ugonjwa ni nini? Hao wanafunzi sema not feeling good. Ha? Hiyo ni yeye amejaribu nampea kadi hapo, sitampea supu. Yes, ugonjwa ni nini? Unajua shule ilikuwa tunapewa kwamba ugonjwa is a state of not being well in body, mental and the soul. Hiyo ndio ugonjwa. Lakini nimegundua kwamba ugonjwa sio hivyo. Ugonjwa ni wakati mwili unatumia nguvu. Okay, let me put in English. This is the effort of nature to restore itself which resulted from the violation of laws of what? Health. Haya niseme hivi. Ugonjwa ni wakati mwili unapambana ama nature inapambana kuondoa ubaya ambao ulichangiwa wakati sheria za afya ziliweza kufanya nini? Kuvunjwa. Let me give some example, mfano rahisi. Kwa mfano, mtu anapata kwa mgonjwa kuna joto jingi mwilini. Fever. Sasa fever ndio ugonjwa. Kuna ugonjwa unaita wanasema ni fever, fever ni ugonjwa. Lakini unapofikiri hivi, mbona ukuwe na fever? Mwili uko na immunity yake. Na wakati ambapo kuna ubaya kwa mwili, mwili una raise temperature, fever inaenda juu, ndiposa nini? Zile particles ambazo kuna ugonjwa ziweze kukufa. Kwa hiyo wewe unaona fever ndio shida, but shida kwamba ugonjwa ni kwamba ulikuwa sheria za nini? Za afya. Na mwili sasa unaweza kufanya nini? Kupambana kuondoa mabaya, kunakuwa na fever. Bado mtu akuambie jinsi ambavyo unafaa kukua usikuwe mgonjwa na kupata dawa ya fever na siku umepona. Maisha. Kwa mfano, kichwa inakuuma. Hapo nakuambia watu wengi. Unajua siku kwa mfano kichwa kiuma mimi mbona whatever I have an headache. Najiuliza mbona kichwa inaniuma kwanza. Basi ya kunywa maji ama sikulala vizuri. Sasa unapata kichwa inakuuma, baadaye ujue ufunguze, ujue mbona kichwa inakuuma, unakimbilia sona moja, unakunywa unasikia kichwa imepoa.
But no, the medicine was for you to take enough water ama ulale usingizi, maybe umekosa kulala. Kwa hivyo kichwa kukuuma sio shida, shida ni kwamba umevunja sheria ya afya, kwa mfano ya kupumzika, tutafika hapo. Kwa hivyo ndio ugonjwa. Kwa hivyo napozungumzia fresh air ama hewa safi, naizungumzia kwa kifupi sana. Man might live 5 to 6 weeks without food, a few days without water, but only a few minutes without air. The point is very pregnant. Mwanadamu anaweza ishi siku 5 bila chakula, anaweza wiki 2 bila nini? Anaweza ishi siku 2, 5 bila maji, wiki 2 bila chakula, yaani siku 5 bila chakula. Think that point is like that. Lakini ukinyima wewe utakaa siku ngapi hapo hujaenda? Onyesha that hewa ni kitu ambacho ni cha manufaa sana. Sasa hewa iko na manufaa yapi katika maisha ya mwanadamu? Fresh air promotes healthful circulation of blood. Wakati uko na sio just not just air but fresh what? Hewa safi huwa inachangia wakati kufanya damu iweze kufanya nini? Kuzunguka kwa njia ambayo inafanya nini? Inafaa. Ina refresh the body and sense the body. Kwa hivyo fresh air, mwe amka asubuhi refreshing the body. Msikie umechoka, enda pahali kama pahali hivi kuna maji. Then you just breathe in. Alafu unasikia hewa inakuja kwanza kutoka like the presence of the sea. Hiyo hewa hata kama ulikuwa na stress, unapata kwamba msongo wa mawazo unafanya nini? Unapotea. Kwa hivyo hewa safi ni jambo ambalo la manufaa sana. Pia fresh air in the bedroom gives good night sleep. Kuna watu ambao wanapolala huwa wanajifungia. Inafaa wakati unalala make sure au sema nyumba yako iko na nini? Na ventilation. Kwa sababu wakati kuna fresh air inafanya pia wewe usingizi inakaa inayofaa na tamu sana. Kwa hivyo niseme hivi, kisha ya kwamba nyumba yako unafungua madirisha na milango. Hata.